Umeona watu wengi wameguswa au wameonyesha kuguswa na hili tukio ambalo limemtokea huyu kijana homeboy kutoka Geita. Anaitwa Enoch bila shaka. May his soul rest in peace, na pole sana kwa familia yake. Inaumiza sana, inaumiza mno. Wameguswa watu wengi sana, wananchi wa kawaida, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, wanasiasa na wanaharakati, watu maarufu, wasanii, wanamuziki, makundi na taasisi mbalimbali zimeonyesha kuguswa na hili tukio. Inaumiza sana. Matukio kama haya nchini kwetu yako sana na huja kwa namna tofauti tofauti. Yapo baadhi tunafanikiwa kuyaona, kuna mengine yanaishia juu kwa juu, hatuwezi kuyashuhudia. Na huja kwa namna tofauti, yanaweza asifanane mazingira, yanaweza akatofautiana sababu na vyanzo vyake, lakini matukio yote haya yanakuja kuingia katika kitu hiki kimoja: haki. Sasa unapolitaja tu neno haki, hauwezi kukwepa kunyoshea kidole vyombo, idara na taasisi zote zinazohusika na utoaji na usimamiaji wa hichi kitu kinachoitwa haki. Na hapo ndipo Gavo sasa inapoingia pamoja na hizo institutions zake, department zake zote zinazohusika na utoaji wa haki. Na hicho ndio kitu ambacho nataka kujaribu kukiaddress kwa uelewa wangu.